Sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa mimi nimerejea ili kuja kupunguza usingizi kutokana na muda ninayetoka ili kujitafutia riziki.
Sawa. Ila mimi nataka unile ndo ulale, na hiko ndo kilichonileta hapa.
Sasa kwa nini usije baadaye mpenzi?
Baadaye nakuaje gazeti? Nina hamu sasa hivi. Kwa hiyo mimi niondoke na hamu zangu kwa sababu ya usingizi wako?
Ba.
Da nini? Niondoke au? Au unaniweka foleni?
Sasa foleni kivipi?
Kwa sababu unanipangia muda wa kunitumia na wakati wewe unajua mimi nikilanduka nataka kutumika, ndo nitulie. Hemu acha mambo yako. Jiandae tufanye jambo.
Mtamu, pole sana rafiki yangu. Najua unaumia lakini jikaze. Hili pia litapita. Sawa mama?
Hata kama kinanda, nimevumilia mimba miezi 9, alafu mtoto anakuja kufa kirahisi tu namna hii.
Sasa unafikiri utafanyaje rafiki yangu? Ndio limeshatokea. Wewe unatakiwa ushukuru tu. Alafu usilie sana, utakuja kuumwa. Pole.
Sawa.
Mimi ni kushukuru tu kwa kuwakilisha majirani zangu kuhakikisha kwamba mnakuja kunisaidia kumsitiri huyu kiungo.
Ndio. Ndio.
Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru kwa hichi kiasi kidogo cha pesa mlichonitangia kuhakikisha kwamba mnalipa madeni. Ingawa madeni yenyewe sio mengi sana, lakini Mungu atawabariki.
Usijali, ni mambo ya kawaida katika maisha, ila cha kukushauri, kaa naye kijana.
Nimekuelewa.
Sawa, utaniagia kwa wengine huko. Asante.
Sasa sikia, nakupa nusu saa tu ulale. Mimi na zangu hapo kati, nikirudi tuendelee.
Kwa hiyo bado hujachoka tu mchumba?
He, wewe. Alafu mbona siku mbili hizi sikuelewi? Gazeti. Kuna mtu unamdandia, sio?
Kumdandia kivipi?
Kwa sababu siku mbili hizi sikuelewi. Mizunguko miwili tu unataka kulala. Sasa kama kuna binti unamdandia, ujue kabisa mimi sio makombo. Shauri yako.
Nafikiri yuko njiani. Atakapofika basi nitamweleza.
Kwani wewe umeongea naye vipi?
Haina haja wewe kukueleza. Kikubwa nisikilize mimi nilichokisema. Kwa sasa wache nini nikalipe baadhi ya vitu tulivyoviazimu, na wewe endelea kupumzika kwanza.
Sawa.
Nani?
Jina Lupo.
Karibu tuongee.
Asante. Sasa upo kijiweni hapo?
Ndio nipo kijiweni.
Basi kama dakika 6 hivi nashuka hapo nikukute.
Unakuja leo rafiki yangu? Mbona ghafla hivyo vipi?
Wewe acha tu, nikija tutaongea.
Haya sawa. Sasa hapo usingizi tena ushakuwa hapo.
Vipi? Mishaela nini? Unaona sasa? Mungu katoa naye fungu lake la 10. Wewe unafikiri ungelala ingekuwaje hapo? Nishukuru mimi kukupa mchezo.
Nakuita, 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 nakuita,
Yelele mama wo, yelele mama wo, yelele baba wo.
nakuita,
Vipi? Nimechelewa?
Msibani hujachelewa ila tayari watu washazika.
Kwa hiyo mshua iko wapi?
Ipo huko ndani.
Ah. Sasa singesubiri kwanza niende nikaoge ili uondoke na funguo yako.
Sasa kule mtu wenyewe itakuwa ameshafika. Alafu ni kisirani kisirani mno.
Kwa hiyo mimi niache mlango wazi.
Mlango mimi nafikiri ungefunga. Alafu tutatafutana au mimi nitakutafuta baadaye.
Haya.
Kwa baadaye.
Labda nikuulize swali. Ulishawahi kuifunga mimba?
Kuifunga kivipi?
Yaani namaanisha kwamba watu wabaya wasitie mkono.
Hakuna mambo hayo kule Dar es Salaam.
Kwa hiyo kuifunga. Du, pole sana. Siku nyingine ukibeba mimba, jitahidi sana uifunge. Umenisikia?
Mimi sijui hayo mambo.
Sio lazima mpaka ujue. Kikubwa uwafate ambao wanajua.
Sawa.
Pole sana mdogo wangu.
Asante.
Nakuita, nakuita,
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yelele mama wo, yelele mama wo, yelele baba wo, eh baba wo, yelele mama wo, yelele mama wo, oh yelele mama wo, yelele mama, yelele mama wo, yelele baba wo, yelele mama wo. Yelele mama wo, yelele baba wo, yelele mama wo.
Hey, mchumba. Vipi tena?
Njoo ndani tafadhali.
Vipi mwanangu?
Bwana poa wewe.
Kama kawaida.
Wewe hujamwona Lula kushuka?
Rula?
Eh.
Ah, hapana, Rula sijamuona. Alafu gari lishapita mbona kitambo sana. Anakuambia anakuja kwani?
Eh, ameniambia anakuja leo.
Lishapita kitambo kweli. Oh, wangu umeona Rula? Check kwa simu.
Nifanya hivyo ila sasa hapatikani kwenye simu.
Ah, wewe utakuwa ukizingua basi.
Sema itakuwa kazingua kweli. Da. Oya poa sasa basi acha nifike hivi.
Ah, poa poa.
Bali.
Samahani mzee Gogo. Ah, poleni kwanza.
Asante.
Lakini hili jambo kweli unaona ni mipango ya Mungu kweli?
Ah, sina jibu la moja kwa moja kwa sababu kwa sasa hivi siko sawa kabisa,
Pole na hilo pia, ila samahani kwa kuuliza hivyo. Nimeuliza hizo kwa sababu nilisikia kuwa kulikuwa na mchakato wa kanga kipindi cha kujifungua.
na hilo ndo linalonichanganya. Lakini mimi nafikiri Shavu, kama ungeniacha ungekuwa umefanya jambo jema sana kuliko kuendelea kunioja.
Ah, sawa.
Hapa hakuna namna zaidi ya kunisamehe tu, kama nilivyokusamehe mimi kwa tukio ulilonifanyia na kwenda kuoa. Kiukweli wewe umebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana.
Ni sawa, ila hukutakiwa kunifanyia hivyo. Kulipiza kisasi kwa rafiki yangu wa damu ambaye anajua kila kitu.
Hata gazeti hakuwa na dhamira hiyo, ila nilijikuta naweza kuegemea kwake kwa muda huo. Hata yeye pia alitaka tu kunitoa mawazo na upweke nilionao juu yako, ndio tukajikuta tuko kwenye mahusiano.
Ja. Sawa, baadaye.
Hauwezi kuondoka mpaka tumalizane leo.
Mchumba, unavuta bangi? Au hiyo harufu ni wapi?
Ni mimi ndio navuta, na ni kitu ambacho kinanipa steam ya kuweza kutumika kihisia zaidi nikiwa navuta.
Nataka nikuhadisie athari ulizozitengeneza baada ya kuniacha mimi kwa sababu ya mamluki.
Lula,
Kama ni hivyo basi poleni sana.
Asante.
Kwa hiyo kutakuwa na watu wa kutosha pale kwenu, si ndio?
Wapo baadhi tu, wengi wameshaondoka.
Mm. Yeah. Kwa hiyo sasa usingizi utakuwa umeniponza
Mimi nafikiri kuchelewa kwa taarifa tu na sio usingizi.
eh? Kwa hiyo sasa mpango wetu unakuwa
He, wewe hata aibu huoni? Mimi nikwambia kuna msiba pale, natokaje sasa? Hata wewe ungeweza.
hilo ni kweli, lakini sasa si ndio inatakiwa tupange inakuwaje au tunafanya lini, si ndio?
Mimi nafikiri tufanye kesho.
Ah, sawa. Ila sasa mida ya saa 1 nilikuwa naomba tuonane, kuna jambo zuri nataka tuongee.
Wewe naye king'ang'a. Sasa hapo uelewi nini jamani?
Fanya hivyo bwana.
Sawa.
Nakupenda sana Lula, na nisikufiche, wewe ndo unaniwezea, kwa sababu nilivyokuacha wewe ili kukizi kwa wengine lazima nivute bangi ndo nipate steam na kupoteza hali ya kukufikiria, ndo naweza kufika ninapopataka.
Mimi nimekuelewa, ila acha niende kwanza ili kuficha aibu ya rafiki yangu. Haya mengine tutaongea baadaye.
Mimi naona bado hujanielewa. Nisikilize Lula, amini usiamini, kwa sasa gazeti mimi ndo namlazimisha kushiriki naye, na yeye anatafuta namna ya kuniacha, lakini anashindwa kabisa. Ila kikubwa, haya yote wewe ndio ulioandaa.
Nakubaliana na wewe, lakini kabla gazeti haijafika, wacha niende kwanza.
Kama umenielewa, naomba unitumie.
Unamaanisha nini?
Namaanisha unachokifikiria. Nataka niutumie muda huu kufurahi na wewe walau kwa uchache tu.
Huyu demu vipi tena, mbona anataka kuharibu mpango yangu? Nitapata wapi sasa? Kinanda kashaelekea kibla, afu demu anaanza mialisho. Sasa funguo itakuwa ameweka wapi?
Kwa hiyo kanidharau au imekuwaje mpaka saizi hajaja? Hivi anajitambua kweli huyu kijana au alitaka nimwambie ukweli kwa njia gani haswa? Sawa.
Nakuita, nakuita, nakuita,
Yelele mama wo, yelele mama wo, yelele baba wo, eh baba wo, yelele mama wo, yelele mama wo, oh yelele mama wo, yelele mama, yelele mama wo,
nakuita, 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 nakuita,
yelele baba wo, yelele mama,
nakuita, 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 nakuita,
yelele mama wo,
nakuita,
yelele baba wo, yelele mama,
nakuita, nakuita, nakuita,
yelele mama wo,
nakuita,
yelele baba wo, yelele mama.